Babu, nimechoka, nimechoka, mjukuu wako nimechoka. Maisha yanachosha, nimepoteza baba na mama. Nimebaki mimi nawe, usinitese, nimechoka. Nikifa ukifa utabaki mwenyewe, utateseka. Babu mpendwa, najutia maisha, maisha yananichosha.
Ikiwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Babu Nimechoka, usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Hastenic Production ili usipitwe nasi. Tuendelee. Tangu aliporudi kijijini kutoka kituo cha watoto yatima, maisha ya Rita yalianza kubeba sura mpya, sura ya tabu, uchovu na mateso ya kimya kimya. Mjini alikuwa na huzuni, lakini kijijini kulikuwa na huzuni yenye miguu na mikono, ilitembea na kumpiga kisogo kila asubuhi na jioni. Babu yake Mzee Kasembe, japo alikuwa na damu ya Rita, alionekana kama mtu asiye na huruma. Kwake, Rita alipaswa kufidia kwa kazi, kazi ya kulinda jina la familia, kwa nidhamu na kazi ya mkulima maskini. Rita alijiunga na shule mpya ya sekondari ya Kata Kilumba Secondary School akiwa kidato cha pili. Alivaa sare mpya, lakini uso wake ulikuwa na huzuni isiyoelezeka. Nywele zake zilikuwa hazijatengenezwa vizuri, miguu yake ilionekana kukosa mapumziko, na mikono yake ilikuwa na alama za kazi. Lakini hata katika mateso hayo, Rita alikuwa mwanafunzi wa kipekee. Alipoingia darasani siku ya kwanza, alisimama kwa heshima, akajitambulisha kwa sauti ya upole lakini yenye akili ya kipekee. Jina langu ni Rita Kasembe, nimetokea Dar es Salaam na nimesoma hadi kidato cha kwanza huko. Nimepata uhamisho. Natumaini tutashirikiana vyema. Walimu walimpenda mara moja. Mwanafunzi ambaye hakutaka kelele, aliuliza maswali mazito na alikuwa wa kwanza kufika darasani kila siku, japo akiingia darasani akihema, macho yakiwa yamevimba na vidole vyake vikionyesha alama za kazi. Asubuhi ya kila siku kwa Rita ilikuwa vita. Alikuwa akiamka saa 10 alfajiri kabla hata ya jogoo kupiga. Kwanza alikwenda kwenye kibanda cha ng'ombe kilichokuwa nyuma ya nyumba. Kulikuwa na ng'ombe wanne, watatu wa maziwa na mmoja dume mwenye hasira. Kazi ya kwanza ilikuwa kuosha vyombo vya kukamulia maziwa, halafu kuwatambua ng'ombe. Maziwa ya asubuhi yalikuwa muhimu kwa babu yake, si kwa sababu alipenda kunywa, bali kwa sababu alikuwa akiyauza kwa majirani kama chanzo cha kipato. Rita alipomaliza kazi hiyo, aliwahi kuoga haraka haraka, kuvaa sare na kukimbilia shule kwa miguu, umbali wa kilomita 3. Mara nyingi aliingia darasani akiwa amechafuka na hajala chochote. Aliporudi jioni, hakupata muda wa kupumzika. Alikuta kazi nyingine: kutisha ng'ombe kurudi zizini, kusafisha uwanja, kupika chakula cha usiku na kuandaa maji ya kuoga kwa babu. Hadi amalize kila kitu, saa zilikuwa zimegonga saa 5 usiku. Ndipo alipochukua daftari lake, akajifunika shuka pembeni ya dirisha, akawasha mshumaa wake mdogo, akijaribu kupitia mada ya aljebra au sayansi ya viumbe. Lakini hakukaa sana. Babu alikuja akiwa na uso wa hasira na kusema, "Nani kakwambia umalize mafuta yangu ya mshumaa kusoma usiku? Kama huna muda wa kusoma mchana, basi lala. Huku si mjini." Kisha akazima mshumaa kwa kidole chake kilichozoea kazi ngumu. Rita alikuwa akibaki kwenye giza, machozi yakimtiririka kimya kimya. Angeenda kulala akiwa hajamaliza hata kurasa mbili. Usiku ule alijikuta akinong'ona, "Babu, nimechoka, sipumui, sisomi, sina maisha."
Teseka, babu mpendwa, najutia maisha, maisha yananichosha.
Shuleni, walimu walianza kugundua hali ya Rita. Kila mara alikuwa na alama nzuri za mitihani, lakini alionekana amechoka mno. Mwalimu mkuu, Bi Josephina, aliamua kumfuatilia kwa karibu. Alimkumbuka baba yake Rita, marehemu Charles, aliyewahi kuwa mwanafunzi bora shuleni hapo miaka ya nyuma kabla ya kuhamia mjini. Alimuita Rita ofisini siku moja baada ya vipimo vya awali vya mitihani ya taifa. "Rita," alisema kwa sauti ya upole na kuangalia kila siku, "una akili, una nidhamu, lakini macho yako yamechoka. Kuna nini nyumbani?" Rita alitazama chini, akavua kofia ya ukakamavu na kuruhusu sauti ya moyo wake kutoboka. "Mwalimu, kila siku nafanya kazi kama mfanyakazi wa nyumbani. Nikiwa bado na sare ya shule, nalazimika kuchunga ng'ombe, kupika, kuosha na lala saa 6 usiku, nikiwa nimechoka na hata sijasoma. Nikijaribu kusoma, babu anazima mshumaa." Macho ya Bi Josephina yalijaa machozi. Aliinuka na kumkumbatia Rita, kisha akasema, "Baba yako alikuwa rafiki yangu. Tulisoma wote. Alikuwa mwanaume wa heshima, mpole na mwenye ndoto kubwa.
Na sasa ndoto zake ziko ndani yako. Sitakubali ufe kabla ya kuishi. Tutapigania hii ndoto pamoja. Kuanzia siku hiyo, mambo yalianza kubadilika taratibu. Mwalimu mkuu alianza kumpelekea Rita vitabu vya kusoma nyumbani, kumpa chakula cha mchana shuleni na kumruhusu abaki darasani mpaka saa 1 usiku akisoma chini ya mwanga wa taa za shule. Alimpigia simu mwenyekiti wa kijiji na kueleza hali ya Rita, akamwomba amshauri mzee Kasembe. Lakini mzee Kasembe hakuwa rahisi kubadilika. Alikasirika sana kusikia Rita anakaa shule mpaka saa 1 usiku. Kama hataki kazi, na aondoke. Sikumlazimisha aje kuishi kwangu, alifoka. Lakini kwa bahati nzuri, mwenyekiti na Bihaya Josephina waliendelea kumtembelea mara kwa mara, wakimwelimisha kwa upole. Polepole walimshawishi aone umuhimu wa elimu kwa mjukuu wake. Miezi miwili baadaye, Rita alifanya mtihani wa taifa wa kidato cha pili. Alikuwa wa kwanza katika kata nzima na jina lake lilisambaa hadi kwenye ofisi ya elimu ya mkoa. Aliitwa pamoja na wanafunzi bora wengine kwenda kwenye kambi ya kitaifa ya wanafunzi mahiri, ambapo alikutana na wanafunzi wa shule binafsi wenye maisha tofauti kabisa. Wengine walikuwa wakimsikiliza kwa mshangao alipowaambia kuwa alikuwa akichunga ng'ombe kabla ya kwenda shule na kwamba alikuwa anasoma kwa mshumaa. Mmoja wao, msichana aitwaye Suzi, alimwambia, "Wewe ni shujaa Rita. Wewe ndiye hadithi ya kweli ya ndoto zisizokufa. Ukifaulu, utakuwa mfano kwa maelfu ya wasichana waliokata tamaa." Rita alitabasamu. Kwa mara ya kwanza, aliona mwanga mbele ya giza la maisha yake. Lakini nyuma ya tabasamu hilo, vita bado haikuwa imeisha. Babu alikuwa bado na msimamo mkali, na Rita alianza kuhisi kuna jambo la siri ambalo babu yake alikuwa akilificha. Alianza kuuliza maswali. Je, kwa nini babu anamchukia kiasi hicho? Kwa nini hapendi hata kusikia jina la baba yake? Kulikuwa na siri nzito nyuma ya sura ya uzee ya Kasembe. Je, ni siri gani hiyo? Kwa nini mzee Kasembe alikataa hata kuweka picha ya marehemu mwanawe ukutani?
Nimechoka, nimechoka, mjukuu wako nimechoka.
Na je, Rita ataendelea kuvumilia mpaka lini?
Maisha yanachosha, nimepoteza baba na mama, nimebaki nawe, usinitese, nimechoka.
Usikose sehemu ya 3. Kama bado, hakikisha umesubscribe, like, share na kuacha komenti yako. Tutaipitia wakati ujao.
Mkifa ukifa utabaki mwenyewe, utateseka. Babu mpendwa, najutia maisha, maisha yananichosha.
Babu, nimechoka, nimechoka, mjukuu wako nimechoka. Maisha yanachosha, nimepoteza baba na mama, nimebaki mimi nawe, usinitese, nimechoka. Nikifa utabaki mwenyewe, utateseka. Babu mpendwa, najutia maisha, maisha yananichosha.